Okay. Bana, niko na Mama Shea. Natamani kuzungumza naye mawili matatu juu ni siku kadhaa tujazungumza. Mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Tuko ea ea.
Uko poa?
Tuko rerere.
Fresh kabisa. Umependeza sana. Hili ndo miongoni mwa zile wigi za Gigi.
Ila wigi, la wigi sijui nachoka tena mambo yenyewe. Ili la Gigi, katika yale ya Gigi.
Sawa sawa.
Ila sijalipiga pasi.
Bado uko nalo.
Bado nalo sijauza ndundu.
Ah, hujapiga?
Sinayo, nimepewa bure, kwa nini niuze? Na wazimaga tu mashoga zangu wanavaa narudisha.
Kumbe huwa wanakuja kukwazima.
Nayo mengi tu, si nimekuonesha mawigi 22 wewe. Si ulikuja uliona?
Ndio. Watu wanasema sasa hivi Mama Shea mjini kapotea.
Sijapotea. Nipo lele lele tu. Sasa sio kila wakati ufanye haya, kuna muda unapumzika unafanya mambo mengine. Mimi kule nina biashara, napika maandazi jumla.
Ndio.
Napeleka huko mikoani. Kwa kuna muda nakuwa busy. Kuna muda nafanya kazi.
Kumbe sasa hivi una kiwanda cha maandazi.
Nakanga maandazi natia kwenye paketi yanaondoka Mbeya, Mwanza, Dodoma, Arusha.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Okay. Shea anaendeleaje?
Anaendelea jambo vizuri tu.
Babae.
Babaye atajua mwenyewe kwa mimi sishaachana naye.
Sasa si mmezaa.
Ndio tumezaa watoto 7. Ndio nishaachana naye, siko naye.
Okay. Anajua lakini Tangu umekuwa star amekuwa akikusumbua.
Fanya maisha yake. Kujua nini? Anaona, kwa nini asione? Simu ya mkopo si anayo?
Simu ya mkopo tena?
Simu ya mkopo anayo, ananiona.
Okay. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Sasa hivi unatumia simu gani?
Natumia iPhone. Si unaziona hapa tatu ziko.
Zote za kwako?
Zote zangu na zingine ziko nyumbani na simu 10.
Umekuwa brand.
Brand sana tu. Maadui mbona atakufa kufa sana.
Hichi kipindi nadhani kipindi kile ulikuwa huna.
Hichi kipindi cha dhahabu. Nimevalishwa hichi na raia.
Wa raia?
Raia yani majirani.
Okay.
Kunipongeza.
Kuna kipindi uliniambia unataka kumfanyia mtoto wako shughuli.
Ni ya kuaga maskini au? Shughuli silishapita au jaja na lomba yako. Bina hajakwambia?
Hivi ile ilikuwa inaitwa ya
Shughuli ya mtu anaenda shule. Haya, kuna shughuli mwanangu kaoa. Ya kuaga maskini ndio inakuja. Na usije kuja kuchukua nani? Maana una roho mbaya kama nini wewe? Shughuli ya kuaga maskini ndio naiandaa.
Ya kuaga maskini.
Naiandaa na msubiri meneja yangu kaenda Tanga ukweni, Swaumu, si unamjua yule? Akirudi tunaliunda jambo.
Ya kuaga umaskini maana yake nini?
Kuaga maskini? Si nimejipata kimaisha.
Kumbe.
Nimetoka kwenye mironge nimeingia kwenye vidali.
Kumbe. Wasanii wa Bongo wazuri.
Mimi naongea ukweli na lazima niweke kwa sababu nimetoka kwenye maisha magumu.
Wasanii wa Bongo wazuri wamekusaidia Mama Shea.
Hivi nakula ninachokitaka. Yani namshukuru Mungu. Wa kwanza Masharafu, wa pili Gigi, wa tatu Nandy, wa nne Wema Sepetu. Umeona alokutajia? Wa tano Feti Kitasa. Kitasa unamjua wewe.
Ndio.
Juma Lokole, Ides Kitaa na wengine wengi, lakini hao ndio walonibandika.
Okay.
Nikwambia wamenibandika, wamenipeleka kwanza mjini. Show ya kwanza kuifanya Kitasa. Kitasa akaniambia Mama Shea utaenda mjini, kama utaki utaona.
Ndio.
Aliniambia dada watu. Kitasa unamsikia wewe huyo. Aliniambia Mama Shea njoo kwenye shughuli yangu. Na utakwenda wapi nimesema?
Utaenda.
Na nimeenda na nimemuona. Mungu ampunguzie maadui. Mungu amjalie biashara zake ziende, mawigi yake yatoke. Mungu amjalie apate afya njema. Na kuja tena naenda kwa Nandy. Nikienda kwa Nandy nakutana naye na Lulu Diva, nakutana na Wema Sepetu kwenye shughuli ya Nandy.
Kwa Wema.
Ehe,
Hongera sana. Na wewe kumbe upo kwenye sherehe.
Ndio nimesema kwenye ujenzi wangu Wema kaeka hela yake.
Ndio.
Ina dunia taduru mabaya wanaomuombea. Jamani yawarudie wenyewe. Akuwe yeye na mwanawe. Kanipa hela dola. Kwa nini hamjaona jana Bina kanioji? Bina TV hamjaniona kanioji?
Niliona.
Wema kanipa dola nikaenda kuchenjisha. Tena nilikuwa siwezi kuchenjisha, nimewapa wanangu. Dola, dola akatoa kwenye pochi lake dola, dola, dola 10. Yaani dola karatasi 10, ila sizijui bei gani. Ila na mwanangu amesoma akazijua akachenjisha, tumenunua kiwanja. Kwa maana hela Nandy alonitunza. Haya, na wale wasanii ambao ndio wao nawatajaga au majina yenyewe saa nyingine yananitoka. Ehe, ila nimemkalili tu Nandy na Wema. Ndio ila zile na hizo dola ndio nikaenda nini kujengea. Ila nisingefika kwenye hatua hiyo nayo ni nani? Ni Masharafu. Masharafu ndo kanipeleka mimi kwenye kibao kata cha Nandy. Kaniambia Mashea twende nakuta Nandy. Kwenda pale kweli akani Nandy, mimi ndo mama Shea, mimi ndo Nandy, ndo nimekualika shughuli yangu. Basi shengesha zikaenda pale, nashukuru nilipotoka pale siku ya pili nikaenda kununua kiwanja.
Hongera sana Mama Shea. Sasa hivi mna katoto sasa hivi.
Utafanya siku uende ukae nyumba kule. Katoto.
Wema.
Mtoto. Ndio nimeona. Jana Bina TV ndo aloniambia.
Ndio.
Maana yake mimi sina TV.
Ulipokeaje taarifa?
Nimefurahi sana, nimepiga Vigelegele hadi chakula nikapika na wanangu. Yaani tulipika chakula kwa sababu ya Wema, mwenyewe.
Ulipika hadi chakula kusherehekea mtoto.
Namba zake kwa sababu sina namba za Wema.
Ndio.
Alafu kwake sipajui, ningepajua ningeenda.
Ndio.
Nimefurahi sana kumzaa mtoto, manake hana mtoto na kidogo umri umeenda. Pili, na watu wameongea sana vidomodomo. Wema walikuwa wanamuita mgumba wa taifa. Ushawahi kuona mgumba wa taifa eh? Ndo alimtunga mgumba wa taifa, alimtunga jina.
Hapana.
Ila mwenyewe tu si ndo aoni, sijui aoni. Mgumba wa taifa alisema, lakini Mungu leo kampa mtoto, basi vidomodomo vya binadamu na hata siwajibu, akae tu kimya, amkuze mwanae, akikua azae mwingine basi.
Mtoto wa kiume
Mtoto wa kiume ndio Bina kanambia.
anaweza akaja kuwa mkweo
Ndio na mwanangu Mariam, naye mzuri hatari. Watakuja kukutana.
Mariamu.
Watoto wangu 7, 6 wanaume, wa kike mmoja. Atamoa mtoto wa nani? Atamoa mtoto wake.
Wewe ungependa kabisa Wema.
Napenda tu awe ndio tuwaite wa ile, tuite ai, lakini mimi sasa naniu mtoto, mimi mtoto wa kakaangu. Ndio kakaangu, si ndio mtoto wake yule?
Yes.
Wewe jana hujaona? Hii wataoana lakini si binamu binamu. Itafahamika hapo.
Wewe kaka
Wewe si kakaangu mimi.
kweli?
Kweli?
Kumbe Wema wifi yako.
Ai, Wema ifi yangu mkono kwa tumeenda kumoa wenyewe, si yule. Tumemoa Wema simu aliwa ndani yule. Kadogo dogo. Ziwa saa 6.
Hongereni.
Mpaka leo na tumemvumilia, simona hatujamwacha. Pamoja uzazi ulikuwa mgumu lakini tukavumilia, tukusikiza maneno ya watu.
Kakako nasikia sasa hivi huko mjini amekuwa mwanaume anaitwa Dume la Mbegu.
Ndio sawa, lazima aitwe duma la mbegu sikazalisha, si ndio? Tunamshukuru Mungu.
Mbagala ni sehemu ambayo inamfanya Mama Shea kuishije? Mbagala ni sehemu ambayo inamfanya Mama Shea kuishi vipi?
Uishi tu nani kiajabu ajabu tu. Maana kupigana, kushukuliana na wanaume, kulogana kawaida tu.
Kumbe Mama Shea naona chukuaga umeza.
Na mimi nabebaga, sina mimi wananibebea. Na mimi nabeba, nikimwona mtu anazagazagana kamata. Si Uswahilini? Mambo ya Kiswahili tupu ndio yako kule.
Siku hizi umeacha kupiga vitu?
Na kwa nini sasa nisipige? Napiga kama kawaida. Ha, na ndundu nauza nguo za naitoaga ndundu niuze nguo. Biashara kubwa ndundu, mbona hawajaniuliza?
Ah, ndundu.
Watu wa maregesho mikopo wale ya.
Wewe ndundu si ulisemaga ndio ile biashara ya kuchukua nguo za mmeo naenda kuuza?
Sasa mme wangu za watu wanaletaga akiwa na madeni.
Za watu.
Za watu ndio akiwa na shida zao kwenye mikopo wanaleta tunauza. Afanya umoja huyu Mama Angela.
Naenda kumaliza.
Haya.
Kwa hiyo wewe unauza ndundu.
Ndio ndundu zinaletwa, yani mimi hapa superstar Mswahili.
Superstar?
Mswahili. Na
Kumbe kule Mbagala wewe ni star kweli.
jamani mimi star bwana, hamna mwingine bwana, asiatokee. Na kama akitokea bado tuko wawili. Mbagala mzima. Atokee mnimuone mimi.
Sema wigi limekupendeza.
Na siku hizi napiga misamba hadi kwenye maji, hujapata habari?
Kwenye maji?
Kwenye maji, kwenye magorofa kama hivi Kariakoo napiga. Au nipige sasa hivi?
Hivi bei ya msamba imeshuka au imepanda?
No, 300,000. 300,000.
Sasa hivi kikukodi.
Kinikodi 300,000. Wewe unapiga msamba na mumeo au na mkeo. Una shughuli yako 300,000, nimekupunguzia 250,000.
Hapo ndo amekukodi.
Mkoani 700,000, 800,000.
Kwa masaa mangapi?
Nchi za nje masanga mangapi? Masaa 1.5 tu.
Kwa nchi za nje?
Nchi za nje milioni 2. Na napanda ndege, sitaki gari. Nchi za nje sitaki gari.
Kwa hiyo Wakenya mnamtaka Mama Shea.
Wananipigia tu wa Kenya, nafikiri uongo, nikiingia live ndo sitaki, nataka ndege.
Yes. Okay.
Kwa hapa anaponisikia nchi za nje msinipigie, kama hamna ndege go kalaleni.
Okay, la mwisho neno moja kwa neno la mwisho kwa Wema.
Mimi nawapenda watu wote duniani. Haya, Wema Sepetu nakupenda, mlee mwanao, usisikize maneno ya watu. Kunywa uji ukujae kwenye maziwa, nyonyesha mtoto wako. Watu wamezoea kuongea. Wema katoa mimba, Wema sio anakaa na mbwa, akae na nani? Akae na nani? Kama wewe umpendi binadamu utampenda mbwa? Mwenzio anapenda watu, anapenda na mbwa. Kwa haraka haraka sumona amekadi na mbwa. Sio binadamu lakini kakaa naye. Kesho ataenda kukaa Mama Shea uongo.
Kweli.
Wema kokote uliko, nyumba yangu haina bati, haina misumari, nisaidie. Japokuwa kwenye kiwanja ulitia mkono.
Asante.
Sasa hivi nyumba bado haijaisha. Wema kokote uliko, mnyonyeshe mwanao akue unijengee bati mimi.
Asante sana.
Asante na nashukuru.